Iqra FM.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, sisi nilivyosema kwamba tumeandaa mpango kazi na mpango kazi unatekelezwa na mradi. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Taifa na Uhifadhi wa Mazingira tuna mradi wa kupunguza matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Na lengo kuu la mradi huu, tuseme kikubwa kabisa, ni kuelimisha umma dhidi ya madhara ya zebaki, lakini pia mambo ya kuzingatia ili kuweza kupunguza matumizi yake. Lakini pia na lengo jingine ni kuimarisha mifumo ya taasisi yetu ile iwe na uwezo wa kusimamia thabiti masuala yote yanayohusu zebaki, na pia kutafiti kwenye teknolojia mbadala ambazo zinaweza zikatumika wakati huu ambao zebaki inaenda inapungua, ili wachimbaji wetu wasije wakabaki kwamba wamebaki hawana mwelekeo. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ya mradi wa kupunguza, ambao kama nilivyosema mradi unatekeleza mpango kazi wa taifa wa kupunguza zebaki, na lengo ni kwamba ifikapo 2025 tuwe tumepunguza kwa 30%. Sasa katika utekelezaji wetu wa mradi, nadhani mwanzoni kabisa tulianza kwamba kuangalia matumizi yetu ni makubwa kwa kiasi gani. Tukafanya tafiti mwanzoni kabisa na miaka ya 2020 hatukuwa na muingizaji halali hata mmoja aliyokuwa anaingiza. Kwa hiyo tulikuwa tuna waingiza, yani inaingia kwa nini? Kwa njia ya uchochoro, njia ambazo sio halali, magendo kwa njia rahisi ya. Kwa hiyo zilikuwa zinaingia kwa magendo. Tukaona ni ngumu sana kucontrol kitu ambacho wewe mwenyewe hujakilicense. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mwenzetu mkemia mkuu tukaweza kutangaza kwamba tunahitaji kuanza kulicense watu watakaokuwa wanaingiza zebaki ili tupe mwanya kuweza kucontrol kwamba mwaka huu tumetoa vibali vya kuingiza kiasi hiki, mwakani tunaenda tunapunguza, tunaenda tunapunguza mpaka pale tutakapoweza kufikia hilo lengo. Hiyo ni kati ya juhudi moja tuliyofanya. Na katika kuangalia kwenye tathmini zetu tuliona kwamba kwa mwaka kwenye sekta ya uchimbaji tunahitaji metric, tunasema metric ton 18 mpaka 21. Tukiwa nazo hizo zinaweza zikatosha soko la ndani. Na ndio ambazo mwaka jana, hiyo ni takwimu ya mwaka jana. Kwa hiyo inavyokuja miaka inayofuatia tunatarajia tunaenda tunaipunguza tunaipunguza mpaka tufikie ile lengo letu la 30% kufikia hapo 25.
Samahani, kabla hujaendelea hapo, yaani sikusikia vizuri kwamba hiyo sasa kuwatambua hao, yaani mkawatoa kule kuingia kwa njia ya magendo mkaanza kuwatambua. Umesema mlianza mwaka gani?
Hii tumeanza, tuna miaka miwili sasa tangu hii tuanze. Kwamba wapo watu waliosajiliwa na wanaingiza zebaki. Kwa hiyo wachimbaji pia wanaweza wakanunua zebaki kwa watu ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo hiyo ni kati ya kitu kimojawapo ambacho kimefanya. Na kitu kikubwa tunasema kama nilivyosema kwamba kama serikali hatukatazi, hatujapiga marufuku. Inatumika na inatumika kwa matumizi ambayo ni salama. Kwa hiyo sifa, kutokana na sifa yake inaweza ikatumika tena na tena na tena. Na kama kwa misingi kwamba tunahakikisha kwamba watu wetu wanaingiza zebaki ambayo iko katika kiwango kizuri, hakijatumika kwingine kikaletwa hapo, inakuwa bado ni mpya. Inasaidia sana kwenye kupunguza matumizi yake, kwa maana kwamba bado ni mpya, wanavyoipata inakuwa na ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo itatumika muda mrefu zaidi. Na kama tulivyosema kwamba lengo ni matumizi salama. Kwa hiyo huwa tuna mambo ambayo tunapenda tutoe elimu sana, mambo ya kuzingatia. Na mambo ya kuzingatia tuseme kwa misingi hiyo yanakuwa ni mawili. Kwamba utaona kwamba wachimbaji wanaitumia pale wanapotaka kukamatisha. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeshaweka vitu ambavyo tunataka vizingatiwe, na ndio tunataka ufuatiliaji ufanyike zaidi na wachimbaji wapate elimu zaidi ya vitu vya kuzingatia. Mojawapo ni kwamba tunajua kwamba inavyochanganywa na maji wanatumia mikono, lakini pia na nini kwenye mabeseni. Kwa hiyo tunataka pale kuwe kuna vifaa kinga, kwa sababu njia ambayo inaingia kwenye mwili ni kupitia kwenye ngozi, lakini pia kupitia kwa nini kwenye chakula, kama unakula kitu kimeguswa na zebaki, au kwa njia ya mifumo ya hewa. Hizo ndio njia pekee ambazo zinaingia kwenye mwili. Kwa hiyo kama tutazingatia kutumia vifaa kinga, ina maana tunaweza tukapunguza isiweze kuingia kwenye mwili.
Kwa hiyo tunataka yale maeneo ambayo yanatumika yawe katika na miundombinu ambayo inakubalika. Wanazile wanaziita karo. Tunataka karo ziwe zimejengewa, ziwe zimesakafiwa na uchenjuaji kwa kutumia mercury ufanyike ndani ya karo. Lakini mbali na hiyo tunataka pia vifaa kinga vitumike, kwa maana kwamba yule ambaye anakuwa anachanganya wenyewe wanaona kwamba akichanganya kwa mkono anakuwa anaifeel zaidi nini dhahabu, lakini kwetu sisi tunaona kwamba tunajaribu kutoa elimu zaidi kwamba tunataka watumie vifaa kinga kwa sababu kuna gloves maalum za kuweza kuchanganyia na ukapata matokeo hayo hayo. Yeah. Lakini mbali na hiyo pia kuna wakati ule ambao wanakuwa wanachoma. Wanavyochoma utaona kwa sababu pale ukichoma mercury inapanda juu, inayeyuka inaenda hewani afu nabaki na dhahabu yenyewe. Na kwa kushuhudia, kwa sababu pale ni mali, kila mtu yuko chonjo, unakuta wamekaa wameizunguka, inachomwa. Kwa hiyo pale inakuwa inaathirisha afya ya wale wote ambao wanakuwa wamezunguka, wanaishia kuwa inapita kwenye njia zao za nini, za mifumo ya hewa, inaingia miilini. Lakini sio hivyo tu, unavyochoma, yani sio tu nyinyi mnaathirika, hata jamii ambazo ziko kwenye maeneo hayo, kwa sababu inakuwa iko katika hali ya hewa, iko kwenye mifumo ya hewa inayozunguka maeneo hayo, pia mnaathirisha hata jamii ya watu wengine walioko kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tunataka pia uchomaji uchomeke kwa kutumia, kuna vifaa maalum tunaita kigida, uchomeke kwa kutumia kigida. Kwa hiyo hiyo ni kuhusu hasa kwenye ukamataji kwamba tuweze tukatumia, tuhakikishe kwamba vifaa kinga vinatumika. Na kitu kingine ambacho tunataka kizingatiwe hasa ni kwamba tunataka haya maeneo ya uchomaji yawe mbali na makazi. Kwa sababu utaona siku hizi inaanza kwamba nini, uchimbaji unavyoanza kuna watu wanaleta makazi yao yanakuwa hapo karibu. Kwa hiyo sisi tunataka angalau mita 200 kutoka eneo la makazi ndio uchomaji uweze ukafanyika. Hii inasaidia hasa kwamba hizi shughuli zisiweze zikarudi, kwa sababu zinaweza zikaingia kwenye mifumo yetu ya chakula pale ambapo zinafanyika sehemu ambapo makazi yapo, na kuweza kuingia zaidi kwenye afya ya jamii. Kwa hiyo hata zile maeneo ambayo yanapewa leseni ya kuchenjulia mengi yanakuwa ni maeneo ambayo yapo nje. Sema tu wachimbaji wenyewe unaweza ukakuta mwingine kwa makusudi tu ameamua kuleta mwalo akaweka jirani na makazi. Kwa hiyo hiyo anaathirisha afya ya jamii inayokuwa inazunguka eneo hilo. Na kitu kingine pia tunataka nini ifanyike mbali na vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo vya maji ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwa jamii ambayo inahusika, na jamii zetu bado ni zile zinachukua maji kwenye mto kama yalivyo. Kwa hiyo unavyofanya uchenjuaji ukafanya ndani ya maji au ndani ya eneo ambalo lina hali ya maji maji, ile inabebwa inaingia kwenye mifumo ya maji na mwishoni itakuja kuingia kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunasema angalau mita 100 kutoka kwenye vyanzo vya maji au hata sehemu ambazo zina chemchem ya maji. Na kitu kingine ni pale ambapo wanakuwa wameshatenganisha, ameshapata dhahabu yake, alafu anakuwa na yale makapi yenye nini, yenye mercury, kwa yule ambao alikuwa amechanganya na mchanga. Tunataka yale yatupwe kwa usalama iwezekanavyo, na tuna namna ambavyo huwa tunashauri yatupwe. Tunataka yawekwe ndani ya udongo wa mfinyanzi na yachimbiwe sehemu yakiwa yanasubiri kwamba hiyo mercury iweze ikavutwa labda na vitu vingine. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yanatengwa. Na japo kwa wachimbaji pia shida inakuja kwamba hii nayo ni kati ya kile ambacho wanaona ni keki, kwamba ndio bado imebeba dhahabu kwa wingi. Si alitoa 30%, kwa hiyo bado anaona kwamba ni udongo ambao una dhahabu nyingi, na anaenda kuchenjua tena kupeleka kwenye cyanide. Na akipeleka kwenye cyanide tunasema tatizo linazidi kuongezeka, kwa maana kwamba anatengeneza tena sumu nyingine ambayo umechanganya mercury ukachanganya na cyanide, na inakuwa ni hatari zaidi. Na hata katika nini, katika practice zetu ni kitu ambacho tunakidiscourage sana kwamba kisiweze kikatokea.
Kwa hiyo hiyo ni kuhusu kwamba utupaji ufanyike kwa njia sahihi. Kwa hiyo kimsingi mambo ya kuzingatia ni kama hayo kwamba zebaki lazima ihifadhiwe, hata pale ambapo inahifadhiwa ihifadhiwe sehemu ambayo ni salama zaidi, kwa sababu unakuta ile ni kama bidhaa adimu, utakaa uone kwamba iko wapi. Kwa hiyo mtu anatembea naye, mwanamume unakuta anatembea nayo kwenye koti, mama ameifunga ameiweka kwenye bra. Kwa hiyo sisi tunasema sio sahihi. Iwe kwenye chombo ambacho sio chombo kinaweza kikavutia mtu mwingine kutumia. Wengi unakuta kwamba ameiweka kwenye nini, chupa za maji. Kwa hiyo akimaliza akirusha chupa ya maji chini, muuza pombe naye anachukua ile chupa ya maji anaenda kwenda kufungia pombe, tayari mtu anakunywa. Yaani hiyo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo kiweke kwenye chombo ambacho sio chombo kinaweza kikatumika tena, kiwe ni chombo hicho hicho cha dhahabu, na kiwe ni chombo ambacho kina mfuniko, kwa sababu pia ina hali ya kuyeyuka sana na kuwa mvuke. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba chombo kina mfuniko, lakini pia tunataka ihifadhiwe mbali na watoto, ili mtoto asije akachanganya akafikiri sijui ni kitu gani, na yeye akajikuta kwamba amejichanganya nayo. Na nini nimeshasema pia isihifadhiwe kwenye makazi. Wengi unakuta yani anatembea nayo, yuko nayo nyumbani nini, na penye pia tunataka isihifadhiwe kwenye makazi, ikae kule kule kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya uchenjuaji. Na pia kwenye hayo mambo ya kuzingatia kuna vitu ambavyo pia ni vya muhimu. Mojawapo ni kwamba tumeona kwamba inaathiri zaidi mifumo ya neva. Kwa hiyo kuna makundi ambayo tunasema kwamba haya ni makundi hatarishi sana. Mojawapo ni wanawake wajawazito, kundi jingine ni watoto, lakini tuna kundi jingine ni la wanawake walio katika umri wa kuzaa watoto. Kama nadhani wengi wetu ndio tunakuwa tuko kwenye huo umri. Kwa maana kwamba ikiweza ikaingia kwako, utaweza ikatembea kutoka kwako kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo haya ni makundi ambayo tunataka yakae mbali na mercury iwezekanavyo, ili tuweze tukalinda afya ya mtoto. Na kwa wanawake ina maana inaathirisha zaidi kizazi, kwa sababu inaenda inaathiri kizazi chako, kinakuwa ile hali ya neva kuwa na ukakamavu inakuwa haina matokeo yake, ndio unakuwa na zile mimba zinatoka zinatoka. Sasa sio nzuri kwa ustawi wa jamii. Na kama nilivyosema, kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba ile ukamatishaji lazima ufanyike ndani ya karo na sio eneo jingine, na tuhakikishe kwamba vifaa kinga vinatumika, lakini pia mchanganyiko ule ambao unachomwa uchomwe kwa kutumia kigida.
Iqra FM.